Sana Al Shifaa Radio.
Naam.
Nafurahi sana kuwa hapa. Kwa majina mimi naitwa Caeser Bita na nafanya kazi na National Museums of Kenya.
Mhm.
Niko hapa Fort Jesus. Idara yangu nashughulika na mambo ya archaeology, ambao ni utafiti wa kihistoria ambao unahusu na mambo ya pwani.
Naam.
Nimekuwa Fort Jesus karibu miaka, niko na zaidi ya miaka 15
Wow.
na nimeweza kidogo kubobea katika hali ya archaeology ile ya mambo ya nchi kavu, kisha nikaenda nika train zaidi, nikaona kulikuwa kuna upungufu kwa sababu archaeology na culture tunafanya sana nchi kavu.
Yeah.
Kenya tumeendelea sana kwa mambo ya utafiti wa culture nchi kavu. Ukiangalia kuna museums ambazo ziko nyingi Swahili culture, ukienda Kenya nzima kuna museums zina mambo ya culture, lakini hiyo yote inakuta ni on land. So kulikuwa kuna gap kubwa sana kwa sababu culture si mambo na nchi kavu peke yake, bahari, angani, hizo zote zinaungana. Sasa mimi nikaweza nikaingia pale kwenye ile gap nikaweza kuiziba. Ushaona? Nikaenda nikasoma mambo ya baharini. Sasa kutafiti culture ambazo ziko chini ya maji, kwa sababu ukiangalia bahari yetu ya Hindi hii tumeunganishwa dunia mzima.
Okay.
Naam.
Kuna mila za kutoka Waarabu wamekuja, Waroma walikuwa hapa, Wahindi, wa China. Kwa hivyo bahari yetu is a melting pot of cultural heritage.
Mm.
Ndio maana yote imekuja but through the sea before invention of the aircraft.
Okay.
Kwa hivyo the means of transport linking international traders by then ilikuwa ni bahari.
Okay.
So there is so much richness ambayo iko chini ya maji ambayo sasa tunaitoa tuweze kufurahia, tuweze kuikuza na pia iweze kutuendeleza sisi kama wananchi.
Okay. Okay. Na kuna yule mtu ambaye atakusikiza, amesikiza umeelezea vizuri sana kuhusiana na hii Fort Jesus, hii underground yote, anataka kufahamu mengi, lakini atajiuliza what is your role hapa, wapi hapa ambapo tupo katika department ya archaeology hapo National Museum, what is your role?
My role katika Department of Archaeology, sisi ndio tunaotafiti sasa. Role yangu ni kutafiti
Oh.
Mhm.
kabla vitu viende kwenye maonyesho. Ukiingia pale Museum for Jesus utakuta kuna vitu utaviona vya kihistoria vimewekwa pale.
Okay.
Sasa role yangu ndio mimi ndio the starting point. Natafiti zile vitu ndio nijue kwamba zina historia, ziko na story,
Mhm.
Okay.
zinaweza kuingia kwa maonyesho, zina umuhimu wa kuhifadhiwa.
Oh yeah.
Ushaona? Sasa nisha declare kwamba this is of historical significance. Sasa ndio inaingia kwenye maonyesho.
Maonyesho.
So whatever you see katika museum lazima ipitie kwa archaeology mwanzo, especially the cultural heritage which is intangible. Kwa mfano sasa kama hizi mambo za kizamani ziko chini ya maji, ziko kwenye nchi kavu, hata Fort Jesus yenyewe ni historical. Kabla iweze kuwa sasa ni inaweza kupelekwa kuonyeshwa watu, lazima tuunganishe ile historia. Kwa hivyo archaeology ndio inakuja mwanzo.
Oh.
So my role is to research na kuensure kwamba the right information goes to the public. Unaona? Tuna publish, tunaweka kwenye vitabu, zinakuja kwenye televisheni, ikizungumza ipelekwa mashule, inakuwa ni kitu authentic, tushaifanyia utafiti. Unaona? Kwa hivyo sisi ndio mwanzo, ndio sasa tufike kwenye museum.
Wow. Wow.
Mhm.
Umesema hivyo bwana mbwana, nikajirudisha miaka mingi sana nikiwa shuleni. Wajua ukiwa mtoto huwezi vitu vingine utavichukulia tu kama jokes. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaenda pale unaambiwa hili jiwe lina miaka zaidi ya 100.
Mm.
Unaanza kujiuliza hili jiwe wamejuaje kwanza lilikuwa na miaka 100? Kumbe sasa ndio kazi yako ku research.
Ndio kazi yangu.
Sasa wewe unajuaje haya yote? Maybe ile process, kuna mtu atataka kujua ile mbinu gani ambayo unatumia.
Mm. Anatumia mbinu gani? Anazitumia.
Research ina vitu vingi. Research kwanza unaongea na wenyeji. Kwa mfano kama naongea mambo ya Old Town, lazima tuongee na wale wenyeji, tupate ile mambo ambao wanayajua wao.
Okay.
Sisi tunajua hivi, tulikuwa tukiishi namna hii, tulikuwa. Kisha Tunakwenda on the ground sasa kwenye zile yale mabaki ambayo ndio evidence ambayo mnaona kule kwenye museum.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuta kule kuna viungu vya zamani, utakuta kuna mbao, kuna vitu mawe vimewekwa pale.
Mhm.
So now tukichukua vile vitu tunaziweka pia kwenye utafiti wa kisayansi.
Mhm.
Tunazi analyze kwa njia nyingi tu.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Tunaziingiza kwenye mashine. Tunajua imetengenezwa na nini.
Okay.
Kama ni udongo, ule udongo ni wa hapa ama ni wa wapi?
Mhm.
Imeundwa vipi? Kama ni chungu, ule muundo ni wa hapa ama ni wa wapi?
Mhm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Kwa sababu lazima tulinganishe na vitu vya Warabuni, vya Kichina, vya Ulaya, vya kutoka India, ndio tujue kama hii ni ya India ama ni ya wapi.
Mhm.
Sasa isha connect kwamba ndio this material ni ya udongo wa kutoka Thailand ama Vietnam ama ni ya kutoka Malaysia.
Mhm.
Tuna confirm na research iliyofanyika kule. So kuna comparisons. Then tunafanya kile inaitwa petrography.
Mhm.
Unaingiza kwenye machine, inafanya utafiti unaitwa thin sectioning. Unakata vipande vidogo, unaviingiza kwenye machine.
Mhm.
Inakutolea kile kitu, mchanganyiko ule udongo. Unajua kuna mawe, kuna madini fulani zimechanganyika pale. Yale madini inapatikana Old Town.
Mhm. Okay.
Unajua kumbe madini haipo hapo. Unachukua chungu cha kutoka Warabuni, cha kutoka India, cha kutoka China, unakipisha kwenye the same same process. Unakuta hii madini inafanana na chungu cha kutoka huko. So you confirm.
Mhm.
Unachukua watafiti waliofanya kazi kule Warabuni, maanake pia mnafanya utafiti kama huu wetu.
Mhm.
Unasoma hiyo literature. Unaona? Ndio unakuwa yuko 100% kwamba hii ndio hii. So it's a process. It's just like medical science. It takes a lot of time kuja kuconfirm kitu.
Mhm. Okay.
Si ati unaona leo nasema tu. Hivi mimi naweza kusema kwa sababu hivi mimi niko na experience kubwa.
Uh-huh. Mhm.
Nikiangalia tunaweza kwamba hii ni hivi na hivi na mara moja. Kwa sababu nina ujuzi.
Mhm. Ana ujuzi.
Sasa lazima ukienda kwenye field uka research kule, uchimbe kwenye mashimo fulani, utoe zile vitu, ulete kwenye lab, uzisafishe, uzianalyze. Alafu sasa uanze ile literature review ya hii kitu ni ya wapi, ni ya wapi, na uingize kwenye lab pia ufanye hizo testing zote.
Okay.
Then una confirm this one is historical na ilikuja vipi. Ukiangalia kama miaka yake, kwa mfano dating, tunafanya dating, kwa mfano tunajua hiki kifaa ni cha mwaka, ni ya karne ya 9.
Mhm.
Tunafanya vitu inaitwa carbon dating. Unaona makaa ni muhimu sana kwenye utafiti wetu kwa sababu makaa ni carbon.
Mhm.
Kwa sababu ile makaa unaingiza kwenye inaitwa carbon 14 dating, inakupatia miaka kabisa, exact date, variation kidogo sana.
Mm. Okay.
Nakwambia hii ina miaka kama 500, miaka 600. Ushaona?
Mhm.
That's pure science. Hakuna mambo na kuguess pale.
Oh.
Unaona?
Labda hata mimi
Eh?
Yeah.
naweza kuchochea, mimi ni scientist pia.
Oh, open scientist.
Nafanya kazi SGS.
Okay.
Tulikuwa na mzungu mmoja na Kalikoni pale, tulikuwa tukimtumia tukifanya coffee na tea testing.
Uh-huh.
Yule mzee ni tea tester. Tea tester anaweza ukimpa ile kahawa ama chai, akitest kwa mdomo atakwambia hii yatoka Mount Kilimanjaro on the left side.
Mhm. Mm. Kwa kuonja tu.
Science iliyoko on the ground.
Uh-huh.
Sasa sisi kwa tunamtumia huyo, hata sisi wenyewe kwa tunashindwa pale mpaka tumtumie huyo mzee.
Uh-huh.
Naam.
So it's very scientific.
Mhm.
Archaeology is actually a science. No, it's actually a science.
Okay.
Now is the starting point what we mean to preserve and protect cultural heritage.
Mhm.
Tunaanzia kwenye archaeology, tunaingia sasa kwenye museum. Tunaandika, tunaingia kwenye vitabu, tukizungumzia issue ya Fort Jesus.
Mhm.
Tuna compare na other structures kama hizi zilizotengenezwa sehemu zingine. Tunachimba, tunafanya archaeological excavations.
Mhm.
Tuna confirm ile material iko pale ni ya lini.
Then now we can put that to the public with a lot of confidence.
Okay.
Unaona kwamba hii ni ya miaka hii. Then tuna connect na other scientists as well. Kuna watu kama linguists, watu ambao wanasomea lugha. Unaona? Kuna architects ambao wana mambo ya michoro, wanakuja na watu wa kufanya mapping pia. Kwa sababu kama ni site kubwa, kwa mfano hivi, kwa mfano kama kaya hizi za Mijikenda hizi. Kazi watu waliishi miaka nyingi pale, sio? So we go, archaeologists wanaenda mwanzo pale. Tunaongea na watu, wanatuambia ni kaya yetu. Sisi tunakwenda pale kama archaeologists, tuna excavate, tunachimba. Tunajua hii kaya watu waliishi miaka ngapi. Kwa sababu walioishi mwanzo utakuta vitu vyao, mabaki ya vitu vyao yako chini kule, chini zaidi. Watu wa sasa vitu vyao viko juu. Kwa hivyo tunakata kwenye mchanga, tunateremka chini mpaka tufikie mwisho. Kama unapochimba choo ama kisima, unateremka chini, unakuta umefikia udongo ambao ni final, hakuna kitu utapata pale. So the material ambayo tuna collect kutoka juu mpaka chini, tunafanyia dating mpaka chini.
Okay.
Tunajua the last occupation, walioishi hapa mwanzo wako chini kule. Tunachukua hizo vitu tunazidate, tunasema hapo walioishi pale walikaa miaka 3000 iliyopita.
Okay. Perfect. Bana, Yani hakuna kitu my brother Bikin huwa anapendezwa nacho ama huwa anafurahia kama kukaa na mtu ambaye anaelewa historia.
Mjuzi wa kitu fulani. Pia mimi napenda sana.
Yani history is very nice. Japo mimi nilikuwa naogopa history, si ati siipendi kwa sababu iko na mambo mengi sana.
Ndio maana unaambiwa ili mtu akutawale lazima akufiche historia yako.
Okay.
Yes. Ili nikutawale, nitakuficha historia yako, nitakutawala kirahisi.
Huh.
Historia ina maana sana. Yeah.
Yani nasikiza natamani tumwache tuongee.
Azungumze.
Sasa nikwambia nitamwacha mimi, nilikuwa nagusia tu kidogo.
Yani natamani tumwache tuongee. Yani naona tumwache kwa sababu sasa anaenda step by step mpaka anaanza kupenda sasa nitembele pale Fort Jesus kila siku.
Historia. Ushaenda Fort Jesus?
Nimeenda juzi, hata nilikuwa pale juzi juzi kama ndani kule.
Juzi. Ulitembea nje ama uliingia ndani? Okay.
Ndani unajua mimi vile vitu nilikuwa naviona tu na mambo machuma mbona wameweka tu hapa.
Oh.
Hata ukiingia upande wa left kuna meli ambayo imekuwa excavated.
Kuna meli.
Okay.
Ile ya Kiportugizi ama nini?
Iko ni Portuguese ile
Juzi ama?
Kitambo.
kitambo kidogo,
Ni kitambo.
Pale hapo sijafika. Basi mimi nilikuwa juu juu.
Mimi ushaingia pale ukaona mfupa fulani wa papa?
ndio.
Uliona?
Basi mimi wajua nilienda na
Mkubwa ule.
No, unajua kama ulienda, kama umeingia Fort Jesus, hiyo lazima uone bana.
wanafunzi, wajua mwili wangu Wajua sasa mimi nilikuwa kama kameramani, sasa hapo lazima kwa mbio mbio.
Yes. Nasikia hiyo mfupa ni 1 million years ago.
Sasa muulize wewe kama ni 1 million.
1 million years ago.
Yeah, it's come to that period, yes.
Wow.
We, sasa tuachane na haya, tutakuwa tunayakujia baadaye.
Amia. Unajua ukae ukikaa na mimi unajua mambo pia.
Nitakuwa naweza kuyafahamu. Lakini leo hii mgeni wetu tulikuwa tunataka kuzungumzia masuala ya underwater cultural heritage and the blue economy.
Yes.
Naona hujapotea kabisa huko pale. Kwa sababu underwater naona ni vile umesema ni stories za underwater photography kule ndani. Tuanze tu kwanza historia yako mwenyewe kwa sababu ni mtu unaelewa historia. Nini ambacho kilikuchangia wewe unapenda stories za underground kwanza kule?
That's a very, hiyo swali nzuri. Kwanza mimi kwetu ni Makueni County,
Okay.
na kwetu hakuna maji, yani hakuna ile kama mito mikubwa ama maziwa makubwa ambayo waweza kuogelea kule. Ama kuna mto mmoja tu wapita karibu na kwetu pale kwa tukiogelea zamani tukiwa wadogo. Unaona? Nikawa mimi si mzoefu sana mambo na kuogelea swimming, lakini nilipokuja nafanya kazi na museum, nilikuwa niko kwenye archaeology, ndio tukaanza kufanya huyo research ya mambo ya coastal archaeology, coastal connections za zamani zile. Then we came across kwamba there was in Lamu there is this legend kwamba the Chinese walikuja zamani in the 14th, 15th century, wakakuwa meli ikazama kule sehemu za Shanga kule.
Okay.
Kisha hivi leo kuna jamii katika mji wa Siu kule Lamu ambao wao wasema kwamba wao ni wa China.
Mwanadamu.
Yeah, it's true.
Hiyo ni mpaka juzi Some few years ago kuna msichana kufanya DNA akaenda China kusoma.
Ya kwa msichana, yeah.
So from that time nikawa we need to explore deeper kwamba yes, hii connection ya China in the 14th century. Tulikuwa tunajua yes, Portuguese walikuwepo hapa, unajua Arabu walikuwa muda mrefu hapa, but now the Chinese, they seem to have a very strong
China.
History.
evidence of landing in this coast.
Their presence
So from there ndio nikaweza kwenda kusoma mambo ya underwater archaeology, ndio tuweze ku dig deeper, tuangalie hiyo meli ya Wachina ipo, tuweze kutafiti zaidi hiyo jamii ya sea. So nikaenda China nikasoma underwater archaeology kule, nikamaliza, nikarudi, tukaanza utafiti sasa. Unaona? So that was the beginning of my entry into underwater archaeology.
Oh.
Unaona? So from there ikawa kwamba hatuwezi kutafiti tu subject moja wa China peke yake, kwamba ingawa ndio ilikuwa ni starting point, lakini sasa we need to expand kwa coast mzima ya Kenya, kwa sababu hii ni historia kubwa, inatutoa kwenye nchi kavu. Tushazoea sisi kuona majahazi ya Kiswahili, tushazoea kuona museums, magofu haya for Jesus, Gede, Lamu, wapi wapi na wapi. But now this taking us to a different context. Nikawa mimi nazamia, naona kumbe zamani kule chini kuna meli pia, kuna vitu vingi kule chini ambazo zile tuko nazo kwenye museum pia ziko chini ya maji. Unaona? So we did a big exploration ya coast yetu hapa Kenya, tukajua tuna majahazi mangapi hivi tayari tushapata kama meli zaidi ya 40 za
zimezama
Oh,
kizamani sana ambazo ziko chini
Okay.
Zilizama.
zimezama,
kwa vita ama kwa kuharibika.
Oh.
zingine zilikuwa ni za cargo, ziko chini kule.
Ziko chini nyingi.
Umeona? Hivi tayari kuna moja iko pale Malindi Ngomeni ambayo ni ya Kireno, ambayo ni katika miundo ya mwanzo zamani wakati wa huyu Vasco da Gama.
Vasco da Gama.
Ukaona ile pila yake iko pale, iko hiyo meli
Okay.
So maswali yakawa yanaibuka, kama wa Portuguese walikuwepo Malindi kwa mfano, wakakaa miaka zaidi ya almost 100 years, Malindi ikiwa ndio mji wao wa kibiashara, connecting Malindi na Africa na India na Europe. Where was their landing? Maana sasa ukienda Malindi hakuna bandari.
Yeah.
So where were these guys landing? Ona, so those questions zinaanza kwa mtu ambaye ni mtafiti, utajiuliza.
Tajiuliza ndio.
Na kama walikuwepo hapa, lazima kuna meli zao zilizama, kuna mabaki chini ya maji hapa. Sasa tulikuwa tunatafiti sasa. Tukaangalia pia kwa rekodi zao za wa China ambazo walikuwa wakiweka. Tukapata karibu Malindi kuna karibu meli 8 zilizopotea pale za Kireno.
za Kireno
Unaona? Sasa tukawa tunahamasisha wavuvi. Mkiona kitu ambacho mkielewi, mkiona viungu, mbao nini, leteni kwa museum tuanze kuzitafiti.
Okay.
So jamii ya Kenya ikawa tayari sasa wavuvi haswa wameanza kuelewa kumbe manake wanaziona hizi vitu.
Yeah, wanakutana nazo.
Zipo.
Wanabeba viungu, wanakuja nazo juu, wanachukua mbao, manake wazielewi. Wengine wanauza, wengine wanaziweka nyumbani.
Wengine walikuwa wanaogopa wakiona viungo huko chini wanadhani uchawi.
majini
Unaona?
Nakumbuka kuna wakati ile gari ya kina Mada ilipozama pale, nafikiri 2019, wale madivers ya ferry walikuwa wanaenda kule chini.
mbele
Kulikuwa na story nyingi ziliibuka kwamba kule chini kuna watu wanaishi. Story nyingi sana. Nasema amekuta watu wanaona television, watu wana sijui nini, story nyingi wakati
kali hiyo.
Okay.
huo.
Hizo ni myths hizo.
Unajua underwater ni dunia ingine. Unaona? Ile ni dunia ambayo ni ya samaki na wale wanyama wanaishi baharini. Sasa wewe huwezi kuthamini, huwezi kuamini kwamba unaweza kwenda kule na ukaishi na ukaweza kusurvive unless uko under, unatumia vifaa fulani.
Oh.
Unaona? Na watu wengi wana ile phobia na ule uoga wa maji. Sasa watu mshaona mtu amekufa maji vile anakufa katika hali mbaya. No, it's painful.
Yeah.
Sasa watu wakienda kule wakija juu wanashindwa kuelezea, manake this is very interesting, kuna a lot of things pale, lakini hali Mambo kwamba ati kuna watu wanaishi kule, wanalima, wanafanya nini.
Hiyo ni kama propaganda tu.
Hizi ni story tu, anga hamna, lakini remains za history za watu zipo.
Okay. Zipo.
Kuna magofu, manyumba ambayo yashazama kule chini, kwa sababu bahari of course kumekuwa na sea rise for a long time, zimeanguka kule chini. Meli ziko nyingi sana kule chini.
Okay.
There's a lot of very interesting history. Na hizi meli si za Kenya peke yake. Kuna meli za kutoka Europe, kuna meli za kutoka India, kuna meli za kutoka Arabuni. So the history we have on land is also very much available underwater.
Okay. Na turudi katika swala letu la siku hii ya leo, kwa sababu tulikuwa tunataka kuzungumzia underwater cultural heritage na the blue economy.
The blue economy.
Economy.
Sasa tunataka kuona history ya underground cultural heritage and the relationship ya blue economy zinaingiliana vipi, kama wewe sasa, bwana director.
Sana, sana. Sana. Sasa vile nimetangulia kusema, we have museums on land ambazo zinaongea kuhusu history. Na people, watu wanakuja kuingia wanaona. These museums relate very much with the history of this coast, ambayo si bahari tu uvuvi. It's not about fisheries. It's about trade. It's about maritime connections which go back to thousands of years. Unaona? So that history watu hawaioni. Unaona? Watu hawaioni, wanaisoma na wanaivisualize.
Wanaisoma tu.
Sasa kwa Vasco da Gama alitoka Europe akaja mpaka hapa Mombasa, akaenda Malindi mpaka China mpaka India, na alikuwa hana meli ya kutumia mafuta,
Pepo tu
ni upepo tu, na there were no compasses, navigation ya kumsaidia kunavigate. So inakuwa ni mysterious. Now tunaenda chini tunapata hizo meli zao. Hao jamaa kutoka Portugal waliokuja huku, tunapata meli zao zimehifadhika vizuri, kwa sababu when you go underwater, hizo mbao zikiingia deep kule, kwanza hakuna upepo na hakuna joto ya kuziozesha, zile zinaweza kuoza, so they
ni kuharibu.
They remain.
stabilize na zinakaa imara.
Na ile salinity nafikiria ina stable.
Unaona? So when you go there, when you dive, you see them. Unaona? Unaziona kabisa. Unazitafiti, unaleta hiyo historia juu.
Ndio hiyo underwater
So you create now a new economic venture. Like you walk into a museum now. Ukienda pale Fort Jesus, unapita kwa mlango, unaanza historia pale. Unaelezewa hivi, unapita huku, unaenda unaona zile kuta, nyumba, nini. All the remains iko pale. It's like it's a trail. Actually, you are walking through a created historical trail.
history.
Now when you go to the underwater and meet the shipwrecks ambazo ziko pale chini. Unaona? That's another museum. That's another museum. That's another economic potential. Unaona? You can take tourists there. You know, you can create documentaries using the underwater heritage. Tukishatengeneza zile museum, ukicreate ile shipwreck, maanake ni ziko nzima. Hapa Mombasa kuna moja karibu mita 100 long. Imelala pale chini vizuri tu, chini mita kama 11 hapa Mombasa.
Hapa hapa Mombasa.
Ziko nyingi hapa Mombasa. Na iko mita 11.
Unajua meli mita 11 ni kubwa sana yani.
Unaona? So the depth of 10 meters is very safe diving. Mtu anaweza kwenda tu pale akaona na akarudi. Sasa pale kuna tour guides ambao tunaweza wakawa wanatembeza pesa.
Akatembea kama
Ulipokwenda pale Fort Jesus unaona kuna wale jamaa wanakaa pale nje wanatembeza watu.
Yeah.
wanatengeneza pesa.
Unaona?
Curators.
Tour guides.
Tour guides.
Local tour guides ambao wao wana kikundi chao, wao wanasidi pale nje.
Okay.
Wanachukua wageni, wanaingiza ndani.
Ukiingia
Oh.
tena, kama mtu anajua Kifaransa anachukuliwa na
Wanapata pesa.
Advantage.
Unaona?
Mfaransa, akiwa ni Mtaliani.
Oh.
Tour companies zinafanya biashara, they sell Fort Jesus. Unaona? Wanauza kule kwa hotels, they also sell Fort Jesus as heritage. So tourists come and stay in their hotels and they can now come Fort Jesus and see the heritage.
The same way we can create these underwater heritage sites.
Heritage sites.
Naona tukasema like people go to the marine parks, si ndio? KWS is making a lot of money from tourists. People go and dive and see the coral and see the fish and all that. It's the same way the museum is working towards now developing these sites into attractions.
Heritage sites
Unaona? Wageni wanakuja, wanachukua boti, wanapelekwa kule, wanazamia, wanaona. Unaona? So pale una create jobs for how many people?
the diver.
Kwanza kuna divers ambao ni tour guides, kuna wenye boat wanapata pesa, kuna na serikali, so they pay to the museum to be taken there. So when you talk of the blue economy, you cannot leave out underwater cultural heritage, because underwater cultural heritage is part of
Ni sehemu moja ya uchumi ambayo inaleta faida kwa serikali na wananchi.
Faida kwa serikali, wananchi.
Labda pengine ni muulize mgeni kwamba for example, mimi sijui kuogelea lakini
Perfect.
yeah.
nataka kusoma historia ya majini kule. Pengine kuna taasisi ambayo ama kuna shule ambayo mtu anaweza fundishwa mwanzo ndio maybe akaingia kule kudive kuonyeshwa hizo meli ambazo zimeweza kupotelea kule kwenye maji.
Definitely. Shule za diving zipo. Unaweza fundishwa. It actually haichukui muda mrefu. Kama wewe hujui diving kabisa, you can take like one week.
Onik.
Ushajua diving fresh. Ambao ni hiyo ni recreation diving, unaweza kuingia hata mita kama 18 chini ya maji ukaona na ukarudi. Pia as we develop now this underwater cultural heritage, we want to bring it out in a way that watu ambao sio divers wanaweza wakaiona.
Oh.
Using the AI now, the technology, we bring this out in a visual way that you walk into, like for Jesus, you walk into a room and you can see you can either see on a screen or you have now the virtual goggles, you feel it, you see and you feel it's like you're now diving underwater.
Technology. A screen. Okay.
Okay.
You see, and diving industry and underwater culture is one of the biggest industries that can bring a lot of money to this country, because walking into a shipwreck is not like when you walk into a museum. It's very cheap to go into Fort Jesus. Hata pesa kidogo tu anaingia. But what I mean to go to the diving, you people pay a lot of money. Pay a lot of money to go underwater. So this is actually, once it is developed, it will revolutionize. It will definitely change the blue economy sector.
Okay.
Is one of the best and most amazing industry that we are yet to exploit.
Okay. Na tukisema blue economy, at first wajua watu wengi walikuwa najua, for example tukianza hii program ya blue economy tulikuwa tunajua kwamba blue economy it's all about the skies and the waters. So people were asking themselves, hizi vitu zote how do they generate income to the government? Unaona? Mpaka at first najua serikali ilikuwa inajiuliza sasa tutapata wapi hela? Ndio baadaye mimi after kuinteract vizuri na bwana Mbwana nikajua kumbe kuna some sectors zime interact na blue economy kama kuna nyinyi sasa. Ndio nikapata kufahamu kwamba umeelezea story na tourism and recreation. Kila mtu ambao umekuja naye tourism ipo. Na umeelezea vizuri kwa sababu unaona kuna diving tours, kuna underground museums, kuna coastal heritage trails zipo. Na sasa maybe utujuze sasa kuhusiana na hii cultural identity and education relationship yake kwa hiyo underground na blue economy itakuja vipi?
Currently we do have like programs for schools. Unaona? For instance, kuna Department of Education ambayo ina deal na schools. These programs zinaenda kwa shule. So from very early age, watoto wanajua kwamba yes, I can specialize in this and I can be this. It's not just about diving. Manake kuna the digital world now. You can use those videos and develop, create entrepreneurship.
Okay.
Unaona? You can create content from the underwater sites ambazo tupo nazo. Unaona? So you can be an entrepreneur. You can be a content creator. You can be a tour guide in these sites. So you can also be an underwater photographer.
Okay.
Kwa sababu when we do the surveys for the shipwrecks, we need to, we like when we mean to bring them out now for the people to see, we have to recreate them. We have to do models of those ships. Ndio watu ambao hawezi kudive wataziona huko juu. To do that, you need very specialized photographers ambao wamesomea underwater photography na wanasomea kitu inaitwa photogrammetry.
Okay.
Is a very rare and very unique specialization.
Ndio naisikia watu wamezoea photography. Sasa kuna nyingine inaitwa photogrammetry.
Photogrammetry. Unaona? So with the photogrammetry, the advancement of the photography.
Oh.
You take photos and then you can now use the photos to recreate something. Unaona? The image. And then from the recreation of the image, unaweza kuja ukajenga sasa huko juu. Umeona? So there's a specialization ambayo is haina watu wengi duniani. Umeona? So you can work anywhere. Unaweza fanya kazi pale KPA, wakaku contract, ukaenda ukapigia picha chini kwaletea at a fee. You can be contracted by KMFRI. They want photos of some fish or some marine life ambao they cannot, hawana mtu wa kuwapigia picha. You can also go and work with KWS, or you can be contracted by KWS to get photos for them. You see, you can work with the museum, and you can even go and work even outside the country, because other countries are also developing the same kind of programs. So these are unique specializations and skills which are so rare. So we are advancing these to schools and sensitizing them. Then the community, of course, local communities lazima wajue kwamba hizi ni muhimu, kwa sababu kama meli iko Malindi nimekuwa developed into a museum underwater, watakuwa finance ni watu wa kule.
Naam.
So tunawasensitize wajue kwamba hizi vitu msiharibu, hizi vitu msivunje, mtakiziona mnazihifadhi.
Okay.
Tukishafungua museum, watu wa kwanza kufaidika ni wao. Kwa mfano, Fort Jesus is here. Wale tour guides wengi ambao wanafanya kazi pale, they are from Old Town.
Okay.
They are people from around, because they know the history. Unaona? So that's why we also want to package this and other cultural heritage to benefit the local peoples.
Okay.
Yeah. Ukienda mpaka university kuna courses za archaeology. College, ukienda some colleges are also offering trainings za heritage and museology. So along those lines, unakuta you can advance in these skills.
Okay. Sasa kwa sababu ya muda naona dakika 14 baada ya saa 3 tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi tu. Tukirudi tutakuwa tunazama ndani ya scientific research hapo underground. Je, nyinyi ndio mnajihusisha story na climate change hiyo? Lakini tutakuwa tunafahamu hayo, ondoa shaka.
Alafu kuna swali kirudi, kuna jamaa anaitwa Coach Benga anasema ako maeneo ya Kilifi, anauliza mgeni swali. Kwanza anasalimia salamu alaikum. Anasema inawezekanaje kwa mfano zile meli ambazo zimegwama chini ya maji ziweze kuepuliwa kutoka chini ya maji ziletwe juu kwa nchi kavu, alafu tuende pale inaitwaje kama museum, sasa ndio watu wakuje kuona hiyo meli ya miaka 200 iliyopita ama 300 iliyopita, kama inawezekana.
Okay.
Anauliza hilo swali, nafikiri atakuwa analijibu baada.
Aya. Kabla ya hayo pia atakuwa anajibu swali lingine. Namuona Ali bin Saif Ali anasema salamu alaikum, nawapata nikiwa Lamu.
Alaikum salam.
Alafu kuna Ezek Ngome anasema nawapata mbashara nikiwa Samburu, Kwale County. Samburu iko Kwale?
Yeah.
Ya Samburu iko Kwale.
Iko Kwale?
Wala.
Kuna Samburu mbili.
Ah, kumbe sijate. Kuna Samburu mbili?
Yes, nafikiri hiyo na confuse na ile Samburu ya
Mimi nimezoea ile Samburu nyingine ile.
kuna hii Samburu ya Kwale.
Samburu ya hapa juu hapo. Ndani ya Kombo.
Alafu kuna Sir Valentino anasema good morning. Kabisa naunga mkono. Anasema show, lakini niko na swali hapa.
Naam.
Anasauliza, anaunga mkono hilo swali, swala la watu wakipata vitu wawaletee. Lakini yuko na swali.
Mwalipicha.
Nashangaa vile ambavyo nitaidepict hiyo swali.
Nauliza.
Anasema yupo na swali.
Wakileta hizo vitu kuna Sam Kafia
Ama ni bure bure.
ama bure bure utakuwa unaijibu.
Sema kazi ya Mungu.
Alafu kuna Yunka Ron Dupiriz, ili jina la confuse, anasema tunda as usual.
Aha.
Ndio hivyo sasa, sijui ajibu ama tajibu tukirudi.
Atajibu tukirudi.
Tutajibu tukirudi, msikilizaji.
Yeah.
Mengi hayo.
Maswali ni mengi msikilizaji, mgeni wetu atakuwa anajipanga kuweza kuyajibu. Kwa hivyo usiende mbali, ondoa shaka, usikuwe na wasiwasi, mgeni haendi popote. Niite Rajab Abubakar, ukipenda niite le jenerala wa hizi shughuli.
Niite Biken Kenya, mkipenda Kenneth Baraka.
Yeah. Yeah. Ah. Ah. Mi nshabiki na nadai kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena, unazama deep state pena, hakushika ball, ona furaha mapema, can cheat can die. Nilianza na bano sai casino, unadai wini masilu sina cake, mi nadai wote twende hivi.
Yeah. Shakutana na mambo mengi ya dunia, ndio maana panilipo nikikwamulia, ushinde hata ukivaa nguo za kushindia. Hamtaki kutuona mbele, kwani wenzetu mnatakaje? Tulikotoka tulimwaga maji ya marage, mnatumbia mabaya, kwani si tuliwafanyaje? Tumekoswa na vibaka, mnaomba tonge litukabe. Kuna vitu mnavifanya bana, hamfanyi poa. Kwa mawazo yenu mnadhani mnanikomoa, kila kianzisha penzi mnapanga kulibomoa, au mnataka Yesu arudi anikute bado sijaoa?
Tuoneane huruma, punguzeni hujuma, kwa Mola tutegemee tauba. Tuoneane huruma, punguzeni hujuma, kwa Mola tutegemee tauba. Ukisali kumwamini, kama kuna wengi usiowajua, usiombe piga goti chini, ukasolee dua. Alhamdulillah, Mungu nashukuru, Mungu unanipa silipi ushuru, nipate nikose siwezi kufuru, umeniumba tembo na sio kunguru. Yeah, sina uoga, ni maji wasiponinywa watanioga, na wakijisumbua kuniroga watapoteza muda kama lomtahiri shoga. Binadamu bwana, eti endo kakupa upofu na yupo hadharani anasema kuwa uyaone. Binadamu bwana, binadamu bwana anaweza kukupa matibabu na kwenye dua zake anakuombea kwa Mungu usipone. Binadamu bwana, hey, tuoneane huruma, punguzeni hujuma, kwa Mola tutegemee tauba. Tuoneane huruma, punguzeni hujuma, kwa Mola tutegemee tauba.
Kuleta upigi na kuleta upaki, usinitishie uchawi, mimi mwenyewe Illuminati. Binadamu wana mambo ya kiwaki, unaweza ukang'oka meno wakakuletea mswaki. Wakusimama na mimi wote walikaa, leo wanashangaa ng'ombe maskini amezaa. Kichukia mi mochukia mtaa, ngoja nifeli niko pale.
Naishi naisha mpaka sura inakosa nuru na puputika, nyonge mwoga mikunguru namlidhisha na wa mwisho kwenye msururu, penzi la kujificha mbele za watu waliko huru, silikashiba mwanga ndani nje giza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili, moyo ni mwiba na hema kwa shida, penzi msiba linaniliza mimi. Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye, na imani nitakutana na yeye. Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye, na imani huko tutakuwa wenyewe.
Na ni Mbosso huyo anasema akizikwa, jamani, anaomba aweze kuzikwa na picha ya mpenziwe. Kama kuna kitu ambacho kinachanganya watu ni mapenzi, ndugu yangu. Mapenzi yanakoroga.
Bana,
Kitambo mapenzi ilikuwa real, lakini sasa siku hizi
siku hizi tumeingia mapenzi ya AI.
kama ndugu yangu hapa, mkubwa wangu, babangu atakwambia mimi mapenzi yangu ni ya maji tu, sitaki mambo mengine. Kama ni mapenzi, mapenzi ya maji. Lakini wengine mtu bora kanunuliwa iPhone anasema potelea mbali, ni wewe kufa kupona.
Na ndio maana unaona watu wengi sana wanaaga kisa mapenzi.
Kisa mapenzi.
Unapata mtu ameamua kujitoa uhai.
Kwa nini? Kisa mapenzi.
Mapenzi ndio.
Anaacha vitu vya muhimu muhimu, anaacha kushughulikia kusoma historia, anasahau kuna mtu hata yuko Mombasa hajatembelea Fort Jesus.
Ukweli?
Kuna mtu yupo.
Una concentrate na mwanadamu. Ila ukuje huko Mombasa usome historia bana.
Itabidi bwana mbwana uongee na gavana tuweze kubeba watu kama hao sasa tuweke kwa gari bure tu.
Yeah. Bure tu.
Kwa sababu
Hata wafanye siku one museum day ile wafanye bure tu public.
bure tu. Kuna mtu yuko Mombasa
Labda kwa May Day ile.
hajaitembea kule lakini yuko Mombasa.
Kama sana sana kuna kwanga na ile cultural week ya month ya Kiswahili. Siku kama hiyo ndio mzuri sana ya kujifunza heritage.
Siku kama ino nzuri. Okay.
Yeah, Swahili Day. Hizo kitu kama hiyo inaweza kuwa nzuri sana.
Ndivyo msikilizaji, 22 dakika baada ya saa 3 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Good morning kwa wale ambao wanatusikiza wakielekea kazini, wale ambao washafika kazini tayari. Tunasema welcome home of entertainment hapa ndani ya Al Shifaa asubuhi. Niite Rajab Abubakar ukipenda niite la General hizi shughuli nikiwa na mzee mzima.
Niite Biken Kenya ama ukipenda Kennedy Baraka, unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii at Al Shifaa Radio Kenya. Hiyo ni Facebook, eh? Tuko live, eh? Facebook tuko live.
Tupo live pale Facebook.
TikTok tuko live. Pale katika mtandao wetu wa tovuti ya www.alshifa Radio Kenya tuko live. Vile vile penye kwenye Twitter.
TikTok tupo live pia.
Tuko live.
Unaweza kutupata pale tukasemezana mawili matatu hivi.
Vizuri sana.
Nambari ya studio tuliambia bosi asikuwe na wasiwasi, aeke credit kwa wingi. Ndiposa wewe unataka kupiga naona credit, just reverse call.
Ukireverse call. Yes.
Tupo ready kufinya one. Kitambo watu walikuwa wanaogopa kupiga reverse, siku hizi mimi napiga bro. Mimi hata rais napigia yeye reverse call.
Kama ukipigia mwana reverse call anapiga, yule mtu mzima yule, mtu mzito yule.
Mtu mzima yule. Wewe type 1 ita type makosa lakini wewe finya 1 tu.
Yes. Yes.
Sasa ndio hivyo mgeni, tumerudi uweze kutujibu maswali ama kujibu yule msikilizaji aweze kufahamu, kujua na kuelimishwa kuhusiana na maswala haya yote ya underwater cultural heritage and the blue economy.
Naam.
Na kabla tuweze kuzama kidogo, tumezamua.
Economy.
Msikilizaji anataka kujua yale maswali ambayo aliulizwa. Tukianza na swali lako my brother Biken. Sijui kama utakumbushwa ama unalikumbuka.
Ya, acha nimkumbushe.
Mkumbushe tu.
Alikuwa anaitwa huyu ni coach kutoka Benga. Alikuwa anasema kule maeneo ya Kwale, alikuwa anauliza ikiwa Kilifi County samani, alikuwa anauliza kama kunaweza kuwa na mchakato.
Benga.
Kuna zile meli tumesikia mgeni wetu amesema kwamba ziko kule kwenye deep sea kule.
Deep sea, yeah.
Zimezama kule kitambo miaka mingi iliyopita, kama miaka 200, kama ile ya wakina Vasco da Gama. Kama kuna utaratibu ambao tunaweza kutolewa zikaletwa katika nchi kavu, angalau watu wakaweza kushuhudia kwa macho. Kama inawezekana yani.
Hiyo ni swali nzuri sana na hii inawezekana, sio kwamba haiwezekani.
Inawezekana.
Na hivi tuna mfano ambao tunafanya, na Mungu akijalia katika miaka miwili mitatu hivi
Okay.
tutaweza kutoa moja ambayo iko Ngomeni, tutaiweka juu, watu wataiona. Itakuwa na kila kitu chake kilichokuwa pale ndani, watu wataweza kuifurahia kama museum ya kwanza ya meli iliyokuwa kwa chini ya maji imefanywa juu.
Okay.
Ila tu nitolee kwamba kuitoa ni kisayansi.
Oh.
Kwanza, zile meli nyingi za zamani zilikuwa ni mbao na zingine za chuma. Zile mbao zimekaa chini ya maji, zimekaa miaka kama hiyo Vasco da Gama iko na miaka zaidi ya 500 iko chini ya maji.
Ile mbao imekunwa maji mpaka
Maji na mchanga na matope.
Mzito.
kiwango cha juu sana. Sasa ile mbao kuhifadhi mpaka iwe imerudi kama mbao inaweza chukua miaka hata 50.
Okay.
Ushaona?
Mhm.
So what we do is, hiyo nimeelezea mwanzo, nasema photogrammetry ndio tunaitumia hiyo technology. Tunafanya utafiti kule chini, tunapima ile meli, tunaiunda
Mm.
vile ilivyo juu
Mhm.
kabisa,
Hawaibebi hiyo. Hawaitoi.
kwa sababu kuitoa ile meli pale nzima vile
Mm.
is extremely very very expensive.
Mhm.
So to make people waone ile meli, tunaifanya model yake, unaona exactly, yani every detail yake, tukitumia hiyo teknolojia ya photogrammetry tunaiunda juu.
Mm. Oh. Mhm. Mm.
Na mfano wa kwanza itakuwa ni hiyo meli ya Ngomeni sasa ambayo tunaifanyia kazi.
Mm.
Katika miaka miwili mitatu itakuwa iko kule juu, watu wataweza kuona ikiwa vile vile tanga zake, kago yake, kila kitu pale ndani.
Mhm.
Watu ambao hawezi kuzamia wanaenda wanaingia ndani, wanatembea, wanaona ile
Mm.
Okay.
meli. That's the surest way tutaweza kutoa zile meli kwa juu. The other one ni kutumia hiyo teknoloji ya visual visitation. Tunaitengenezea hizo videos yote kule chini ya maji, au tunaziingiza kwenye museum. So unaweza kuingia ukavaa zile virtual goggles na ukajisikia kama umezamia
Kama game vile unakaa kwa game shows.
Oh,
with the exact environment, samaki, waves, currents, nini kila kitu. Una dive into the shipwrecks but virtually. Kwenye chumba kama room kama hivi, unatembea kwa ile jahazi ukiwa nje. So this is very possible. Watu kuona hizi, kuzileta juu ni rahisi kutumia hizo technology. Lakini mtu ambaye anataka kufeel ashike, tunamletea kwa hiyo njia ya kumodel using the photogrammetry technology.
Okay.
Yeah.
Na sasa tukielekea kwa lile swali la pili ambalo kuna yule msikilizaji alikuwa ameuliza, acha niiweke na positive way. Unajua kuna yule ambaye atauliza lakini yuko na wasiwasi kwamba kama kuna wale ambao wana earn income through tour guiding, through kuna gani nyingine wale diving, photography.
Photography.
Sasa kuna yule tu ambaye amejituma kule chini akapata akashuku, hii inaweza kuwa in real sense ikatokea kwamba it can be a historical artifact, na akawaletea kwamba huyu inatokea vipi, mnamwambia kuna kile there is there a way of appreciation ama bakshishi?
Bakshishi inaitwa. Kwa Kihindi inaitwa bakshishi.
Okay.
Bakshishi hiyo inaweza kuzungumziwa na kulingana na zile vitu ambazo tumezipata na zimepatikana kwa njia gani na zina umuhimu gani, ila kwamba ile hatari iliyopo ni kwamba tukisema sasa hivi tutaanza kununua zile vitu ambazo ziko chini ya maji, tarajia kwamba tutakuwa na majahazi ya kihistoria chini pale.
Okay. Oh, uh-huh.
Hiyo ndio hatari. Ama sasa hivi useme kwamba yale magofu ambayo yako juu huku, mtu akiona gofu abebe zile mawe alete museum, hakuna, utapata gofu.
Ajabu.
Oh.
Unaona? Kwa sababu unajua kumbe nikikata hii nikienda nayo ninapata pesa.
Pesa.
Jamaa atavunja zote.
Uh-huh.
Ushaona? Wanaziharibu.
Encourage hiyo.
Sasa hiyo tunajaribu kuzuia.
Okay.
Kwa sababu what tunafanya ni kwamba mtu akiona aje kwanza tujulishe. Nimepata hiki chungu Kilifi, nimepata hiki chungu Lamu, ama kuna chungu fulani kiko mahali fulani, naomba mje mkione. Tunakuja kama institution National Museums, tunakuja tunaangalia, na yule mtu ambaye alikipata, unaona, tunatafuta mbinu ya kumappreciate. Unaona? Lakini hatuwezi kuencourage kwamba mtu akiona kule chini ya maji abebe alete tununue. In one year there will be no heritage here.
So we need to understand. That's very, very important.
Museum itajaa mawe.
Itajaa mawe.
That tutakuwa tumedestroy. Actually tutakuwa tumedestroy. Unaona? Itakuwa tumeharibu kabisa. Itakuwa sasa there's no future.
Yeah.
And we are developing this for posterity. Tunataka jamii ambayo inakuja, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wajua kwamba kuna heritage inaweza kutumika kutengezea uchumi chini ya maji. Sasa nataka tuiunde. Zamani watu walikuwa wajua kama kwa mfano magofu haya Fort Jesus nini yanaweza kuwa ni kitu kitega uchumi. Sasa hivi watu wanajua, watu wanahifadhi.
Tunajua.
Kwa hivyo we want to use the same style to ensure kwamba zile zimehifadhika.
Okay.
So kuhimiza kwangu ni kwamba mtu akiona haja aturipotie sisi, tutakwenda na yeye pale, tutaconfirm ziko vipi, alafu yeye aliona, tutajua how to appreciate him na atafurahi.
Okay.
Yeah.
I think mmesikia msikilizaji. Sije tukapata kesi kwamba kuna mtu amechimba nyumba ya jirani yake akitafuta.
Ya jirani yake. Ama utapata kuna mtu amesikia kwamba zile meli zinawezaopolewa kule, akafanya group wakaenda kuitoa.
Hey.
Unajua Kenya hakuna kitu kinaweza shindikana.
Kenyans can do anything.
Wanaweza enda kudive.
Kenyans can do anything.
Nyinyi mnasema ni ngumu, wao wakadive wakaile.
Wakaileta. Kwa hivyo msiseme tukuulizia swali, tumeulizia na mmesikia kwamba
Yeah. Kwa hivyo nasikia. Kwa hivyo
Ya tatu
swali la tatu lilikuwa gani? Maybe tuweze kutuulizia kwamba historia climate change in blue economy, kwa kama wewe sasa Ernest, mtaalamu wa underground huko chini, nyinyi ndo mna deal nayo ama kuna wataalamu wengine ambao wanashughulika na swala hilo?
Climate change is also part of the work that we do, kwa sababu yetu ni research. Na climate change pia ina impact, inadhuru sana cultural heritage ambayo iko kwa shoreline. Kwa mfano, Fort Jesus juzi hapa ilikuwa inavunjwa na bahari mpaka kukajengwa seawall.
Oh.
Unaona? Sasa hiyo ni impact ya climate change ambayo ina affect cultural heritage. So as we do our research, pia sisi tunaangalia those impacts za climate change and how zinaweza kuwa mitigated. Umeona? Kwa mfano hapa Fort Jesus kuna meli ya inaitwa Santa Antonio ambayo karibu sana pale Fort Jesus, ambayo ilivunjwa, ilipigwa na wakati Wareno wakipigana na Oman hapa Mombasa, ikapigwa ikazamia pale. Kuna nyingine pale kidogo karibu na State House hapo kwa ndani kwa maji inaitwa Sussex, imezama pale.
ya Kiingereza.
Sasa the two shipwrecks zilikuwa ziko kwenye hatari ya kuharibiwa na climate change. So as scientists wa archaeology tunaangalia how can we mitigate these impacts. Ndio moja ilikuwa ni kujenga hiyo seawall, na ingine ilikuwa ni kuzijengea ukuta huko kwa chini ya maji. Kama buffer, inakuwa sasa ile currents zikikuja zinapunguza ule ukali wake. Unaona? We also look at like in Mida Creek tumefanya very serious mitigation ya climate change kule na ile jamii ya Mida, kwa sababu wale pia wamepata athari, bahari imepanda juu sana na heritage yao pia inaharibika. So we also part and very much involved in issues of climate change. Na mara nyingi tunapenda the community itself watuelezee zile mbinu ambazo wao wenyewe wanazijua wanaweza kuzitumia, ndio tunaziintegrate katika the modern methods of climate change, kwa sababu zile mbinu za kitamaduni mara nyingi unapata they can be very effective. Kwa mfano, I can give a very good example of Mida Creek ambao tumefanya, mimi nimehusika na nimeona the local people get involved in climate change mitigation using their very traditional methods.
Traditional.
Pia climate change mitigation can also be an economic venture. Sometimes unajua we can publicize tukajenge kwa mfano kama kuta za baharini kuzuia bahari, ama tukapanda mikoko. Unakuta people can be resisting or they can be slow in doing this. But museum, what we have done is, especially in Mida Creek, ni kuonyesha watu kwamba mitigation of climate change can also be utilized as a way of making money. So how? Wale local people wa Mida Creek tuliwaambia waanze kupanda miche ya mangroves. Na because Mida Creek is a unique area for tourists, watalii ambao huenda Mida Creek tunawaambia in the next like 30, 40 years, 50 years, Creek will be no more. So we need to mitigate the impacts of this sea rise. So the visitors who come there, they buy the seedlings. Moja at 30 bob. Wananunua ile seedlings, wanaenda wanapanda as one of the give back to the community. So kama wamekuja wageni kama 100 kwa mfano, kila mtu amenunua kama 5, we are talking of 500 seedlings zimepandwa. Na hizo seedlings moja ni shilingi 30. That's how much? 15,000 shillings.
15,000.
Imeingia kwa jamii. So the community is motivated to plant more nurseries. Unaona? So it becomes an economic activity. At the same time, it's fighting climate change.
Hata serikali nafikiri iko na aim ya kupanda 15 million, if I'm not wrong.
You see?
Kwa bilion ama million?
Bilioni.
Million. Million.
So we need to change the tactic of how we can motivate the locals to think and also to get very much involved.
Okay.
And as a museum, tumeona one of the best ways is to show them that you can make money out of this. So visitors who come, naambia this very cheap, nunua hata kama ni 10, panda.
Okay.
So amepata 300 shillings zake, but imesaidia fight climate change.
Okay. Na kwa sababu ya muda,
Kuna swali fulani hapa. Anaitwa Alan Sheikh JB kutoka maeneo, anasema ako Nairobi lakini ni mkazi wa Pwani. Anasema kwa maeneo ya Outer Ring, anasema anapongeza sana kipindi na anafuatilia zaidi, lakini anauliza, anasema yeye ametembea sana kule maeneo ya Fort Jesus na anasema kwamba ako na baadhi ya viungu ambavyo alikuwa ako navyo aliweza kuziokota hapo Fort Jesus. Anasema amezaliwa hapo maeneo ya Kibokoni. So anasema je, anaweza kuzileta, na kama anazileta anazifikisha wapi? Alafu anazidi kuendelea, anasema ametembea Fort Jesus na anasikitika kwamba Wareno, nafikiri ametoka out of the point, lakini acha nizungumze tu. Anasema Wareno walitesa sana babu zao, lakini cha kushangaza katika Fort Jesus Makavazi hakuna hata historia moja ambayo imeweza kuwekwa ya yeye kama ya jamii yake yeye. Anasema yeye ni mkazi wa Pwani, anatokea Kibokoni, bila shaka atakuwa ni Mswahili huyu kama sijakosea, lakini anasema hajawahi kuona Fort Jesus hata sahani peke yake, hata nguo pengine.
Ile labda ameenda miaka mingi, miaka mingi. Sasa kuna Baluchi House, kuna Omani House, kuna na Swahili House ndani ya makavazi hapo.
Okay.
Sisi kama nasema sasa kama miji, kuna Wamiji Foundation wataka kuifufua haya mambo na wamepewa nafasi museum, wako na vitu viko ma old town huko kama magoma na nini na watakuja kuweka.
Miji, okay, ya miji. Okay. Oh. Kuziweka pale.
So hatujakuwa sideline.
Oh.
Waswahili wako, Waomani ni wa part of that story, Wabaluchi ni part of that story. Sasa sisi wenyewe Waswahili pia tumepewa nafasi hapo hapo karibu na pale.
Okay.
Nafikiri yeye amekuja kitambo kidogo, ama
Okay,
Okay.
hajaenda kwa hiyo Baluchi House.
I think sasa amejibiwa. I think Sheikh Alan, think mambo itakuwa fresh.
Ashapata.
Lakini sasa hii anasema kuleta viungu ambazo ameokota katika bahari, maana yake ni baharia. So anasema anaziweka wapi? Anazileta wapi? Exactly.
I think kile anaweza kufanya huyu brother ni kwamba alete hizo viungu pale Fort Jesus, na akifika tu anaweza kuulizia Caesar Bita, tutaleta kwa ofisi yangu, tutazipokea katika in a very official way, tuta collect information ya hizo viungu, tutachukua information yake na tutatafuta njia vile zinaweza kuwa exhibited na accredited pia kwenye ile exhibition kwamba yeye alidonate.
Okay. Okay. Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Bila shaka. I think umepata hiyo my brother kutoka kule maeneo ya Nairobi Outer Ring.
Perfect. Sasa maybe tukimalizia malizia kwa sababu ya muda tuweze kupata zile challenges ambazo mnapitia nyinyi kama wataalamu wa masuala ya underground kwa blue economy. Ni challenges gani hizi ambazo mnapitia? Kwa sababu nafahamu kila mtu yuko na challenges.
Yeah.
Hata mimi niko na challenge na serikali sana. Serikali niko na challenge sana. Rais, tutaongea. Maybe challenge ambayo mnapitia nyinyi.
Challenges ni nyingi hasa katika mambo ya baharini. Ukiangalia sasa hii bahari imebadilika sana, na some of the sites ambao tunafanyia kazi ziko sehemu ziko very deep. Kwa mfano Lamu kuna meli ziko zaidi ya mita 70 chini ya maji, ambapo hizo ni Very extreme depths ambazo huwezi kwenda kufanya kazi, na kama utashuka kule utakaa muda kidogo, so huwezi fanya kazi nyingi. So zile vifaa ambao tunahitaji, some of them are very very expensive. Unakuta upande wa equipment ambayo tuko nazo zinaweza kutuallow kufanya kazi up to around 30 to 40 meters deep. So sites ambazo ziko deep zaidi tunakuwa tuna challenge kuzifanyia kazi. Pili, the monsoons ambao kusi kaskazi zinatuallow kufanya kazi vizuri only one season in a year, November.
Okay.
Kwa hivyo unakuta mara nyingi muda mwingi lazima tukae kwa ofisi tukifanya sasa ile desktop research na kuanalyze na ku-identify materials ambazo tumekuja nazo, lakini physical diving works ile properly, kwa sababu huwezi enda wiki moja na ukarudi, you need a lot of like 2 to 3 months of field work. Unakuta we only can do that no, from end of mid October to perhaps mid of January. So that's the best window ya kufanya hizi kazi. Dating, vitu za kudate, sasa hivi unakuta kwamba hatuna lab ambazo zinaweza kutusaidia dating vizuri, mpaka hizi materials zitume nje zikafanyie dating kule tuweze kujua miaka na vitu kama zile. The other challenge is about the labs ambao ni za conservation, kwa sababu hizi materials zikija mpaka tuziconserve, tunazitia kwenye maji kwa muda mrefu. Ukija kwa ofisi yangu utakuta kuna mbao za meli ambazo tumeziweka pale for the last like almost 5 years na bado ziko kwenye conservation. Kuna zingine zilichimbwa from the 70s, they are still being desalinated na kufanyia kazi. So it's a long process actually to bring to life hizi materials from underwater. So this is also a challenge. Ile ingine ni personnel. Watu wengi wanaogopa maji. Ukimwambia mtu tufanye kazi chini ya maji, twende tukafanye kazi kule, tu dive, tufanye hivi. Watu wengi hasa wanafunzi ambao manake to be in underwater archaeologist lazima uwe na degree. So tukimobilize vijana wa university tuambie kujeni tufanye mtrain katika underwater archaeology, nasema maji mimi yangu ni ya karai, hatutaki, unaona?
Story na maji hatutaki. Anasema hataki mchezo na maji.
So unakuta hakuna watu wengi ambao tuko katika hii field. But I would actually emphasize and sensitize youth ambao ndo wengi in this country. This is an opportunity because underwater archaeologists sahi hapa Kenya, I think ambao tunafanya kazi na wao, we are less than 5, just a few, very few actually.
Okay. In the country.
Yes, underwater archaeologists. Kuna divers ni wengi, divers wamejaa in this country, lakini underwater archaeologists ambao tuko na wao sasa, tunasema huyu ni underwater, anaweza kudive, anaweza fanya hii na hii na hii.
Archaeologist.
Unaona? Actually in my office niko na, I only have one lady ambaye ni huyo ni ako vizuri.
Okay.
So this is an opportunity for the youth to take up this area. They can learn, hiyo tumetaja hapa photogrammetry and photography, tour guiding, mapping of underwater sites ambazo mapping can take you all over the world. Unaona, unaweza, there are so many opportunities in underwater mapping. So wachukue hii nafasi tuwafundishe na wafungue nafasi za kazi. Ndio tukidevelop hii blue economy using the underwater cultural heritage, tuwe tuna watu ambao wanaweza kuipeleka mbele.
Okay.
Asante.
Perfect sana. Amecombine na swali ambalo nilikuwa nataka kumalizia nalo kuhusiana na opportunities ambazo unaweza pata katika hii sekta yako. Perfect sana. Maybe unaweza sema nini ama kuna swali lolote unahisi tunataka tunasahau kuuliza mgeni?
Sina swali kwa sasa. Naona maswali yote yamekamilika.
Hauna swali?
Wale ambao wametuma maswali naona ni kama amejibiwa yote. Ya shukuru wakina Grace.
Maybe upite na wale watatu hapo upande wa TikTok tuweze kuona.
Wa TikTok naona Sanako ako ndani. Anaitwa D ako ndani. Anaitwa nani huyu?
Duruma chairman huyo.
Anaitwa Duruma Chairman, ni msikilizaji wetu sana, shabiki. Anaitwa Said yuko ndani. Grace, asante sana. Miriam, Natalia, kuna John Vincent.
Kuna mmoja hapo anasema tune in akiwa stage ya paka.
Stage ya paka. Asante sana. Sijui stage ya paka iko wapi?
Bamburi kule.
Bamburi kule. Okay, anaitwa Majidan Sankok. Anaitwa akiwa maeneo ya Kajiado. Kajiado ako ndani. Wewe.
Okay.
Hii kuna anaitwa nani huyo? Aida. Anaitwa Anthony. Kuna DJ, Daddy J, kuna Lisha Bodo, kuna Adamins Pirer, kuna Spider Pierre.
Daddy J. Pierre, ni Pierre ama Pierre?
Nafikiri anatoka kule Burundi.
Ni Burundi. Pierre.
Burundi, Pierre.
Pierre si ni Oh.
Kuna Pierre Nkurunziza. Yes. Kuna Spider, mtu anaitwa Spider Team. Alafu kuna Coach Benga, kuna FM Join, FM, kuna Bashir, kuna Seiba, kuna Panic, wengi sana, kuna Matinda, kuna Muhindi, Kuria, kuna Hussein Ismail, kuna Herizen, kuna Zako, kuna Trez War, anaitwa nani huyo?
FM, majina mengi sana.
Megin Se Omosh Mzizi, wengi sana, wengi sana
Wengi sana.
Sasa labda mimi nina swali moja hapa niulize Bwana Caesar.
tuwezi wamaliza. Naam.
Sijui kule ofisi yake yako na hizi costumes za diving ambazo watoto wanaweza kuja wakajifundisha weekend hizi za holiday, wako wengi hapa.
Dive.
Kama iko nafasi na opportunity hiyo, anaweza kujieleza na labda kama inaweza kufanyika wapi.
Kama mimi mmoja nataka nijifunze by the way.
Kabisa bwana. Bwana, sasa ofisi yangu ni ofisi ya serikali na sisi tunafanya kazi na jamii na tunapenda sana kusaidia jamii kuinuka. So pale kuna vifaa, tuko na kila kitu cha diving, tuko na cameras, tuko na name it, vitu vya diving tuko nazo. Kwa hivyo ofisi yangu iko wazi kwa wale ambao wanataka kuja kufanywa mafundisho, tuweza fanya arrangement na wao, kakuja bwana mtangazaji, unakaribisha sana.
Asante.
Asante sana.
Tafuta weekend moja uje.
Labda mwanzo wa register kwa shule ya Kobeti, ndio pale wataingia rahisi kuja
Okay.
Okay.
baharini.
Oh. Kwa wanafunzi.
Fanya hivyo. Sasa tukitoka hapa tunamaliza tu.
Tunamaliza.
Anzishe kozi hiyo ya
Manake kuna wakati tutaingia inabidi tufanye documentary, unajua. Lazima tuingie huko chini na makamera.
Lazima tuingie huko chini ya makamera. Lakini sasa mimi ni wale mmoja wale ambao story na maji.
Yes, lazima. Maji mnaishia kwa shower room.
Mimi kuna zile nguo ambazo ukivaa hugusi maji.
I want to pose this as a challenge to the media.
Okay.
Media, Kenyan media is very vibrant. I want to say thank you so much. Wanasaidia sana katika kueneza about cultural heritage in this country, which is a very, very good thing, and we working very closely with them. I want to challenge the media kwa sababu sometimes tunaenda tunafanya kazi, tuko wako juu, tuko baharini lakini wako juu kwa boat, wako juu. Sasa sisi tunashuka kule kwa maji, tunapiga picha, tunawaletea.
Okay.
Mimi ningeomba watu wa media wakuje niwafundishe, alafu wao wanaweza kuzama wao wenyewe na kamera zao, unaona, wakapiga picha, wakatengeneza documentaries.
Au wenyewe na kamera zao. Okay.
It's true.
True.
So the media, hizi nafasi yenu, mkuje tuwaonyeshe how these things are done, muweze kuadvance nao, tuzame na nyinyi,
Tunaingia huko live.
Mark me present.
tushuke na nyinyi, tunatengeza hizi vitu, mnakuja mnatoa kwa jamii.
Okay, very good, very correct.
Umesikia?
Yeah, tutaingia huko.
Hiyo tutaingia.
Mimi nitaingia.
Kuingia na lazima tuingie.
Mimi training inaanza leo jioni.
Hiyo walikuwa na
Hiyo maji ya bafu bafu ile nini nini, nafanya practice hiyo.
Mimi nataka kwanza wale walikuwa wanasema huko chini kuna watu wanapika, wanaosh TV.
So niingie lesson. Hapo tuwaone live.
Nataka kwenda kuosh TV gani huko chini?
Bana.
Leo msikilizaji, ndo swali lake mwite bwana Mbwana. Swali nzuri sana na I think itabidi ameweka course pale kwa shule ambayo anasomea pale ya Kikobe, angalau wanafunzi waweze kujifunza story na diving.
Kobe. Na diving.
Maybe mgeni wetu, maneno ya mwisho kwa kabla ya kuweza kutamatisha kipindi chetu cha siku hii ya leo kwa msikilizaji, wito gani unamsihi njoo hapa Fort Jesus tuweze kuonyesha hivi nini nini nini, ama kile ambacho nahisi kwamba umesahau kuelezea?
Ningeomba sana watu wa public, general public, watembelee historical sites, watembelee museums, kwa sababu nafasi ni nyingi sana wanaweza wakapata za kufanya kazi na kujifungulia pia na kazi zao.
Okay.
Hasa hii ya underwater is a new thing, na wale ambao wanaweza kutake advantage kwa sasa watabenefit kwa hali ya juu sana.
Okay.
Karibuni sana.
Thank you so much.
Santa.
Wamesikia.
Wamesikia?
Wamesikia. Biken, umesikia.
Mimi nimesikia kabisa. Manake najua mimi ndio area yangu ile photography. Hizo ndio area yangu.
Sasa pale
So nimepata challenge by the way, it's true. Manake huwa nafanya documentary nyingi lakini sijaifanya documentary ya underwater.
Underground.
Yeah.
Nimeona hata alipotaja lile word ya photometric, photography, photogrammetry.
Metric ikanitatiza kidogo. Gravity.
Nimeona kijana wangu akisearch.
Imebidi.
Nilidhani sijui peke yangu.
Bana. Bana nimefanya Lakini
Niliona kijana na search, kumbe hatujui sote.
Hatujui.
Perfect. But it is a new challenge. Wengi wanaogopa sana kuingia pale underground, na I think sasa mimi pia nitakuja niweze kuingia pale na si kuogelea tu, ili tuweze kujua maswala na underground inasemaje. Maybe maneno ya mwisho, Brother Biken?
Mimi sina la ziada, nashukuru sana mgeni kuja siku ya leo. At least ameweza kurepresent vizuri eh? Okay.
Okay.
Naona kuna mambo kidogo.
Okay. Ni sawa maybe. Shukran za dhati kwa wale ambao wameweza kuwa nasi kuanzia ile mida ya saa 12 kufikia sasa. Wale ambao wamemtegea mgeni wetu wa kusema kwamba lazima tumsikie, mmesikia historia ya kupendeza, mambo matamu sana kuhusiana na underground heritage in relation na blue economy. Okay. Nine. Okay. Okay. Thank you so much, Bwana Mbwana amefanya makubwa sana kuweza kufanikisha kipindi hiki cha Blue Economy. We are going to bring you great and great and great like Dr. Caesar hapa. Thank you so much. Hadi siku ya Jumatatu majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakapopenda, dakika 8 tuweze kugonga mida ya saa 4. Nasema tu bye bye.
Jua na mbingu na mapenzi kama kivuli, tujifiche mimi nawe, sambona unaniacha mwenyewe. Wahenga walisha.